So I want to teach you how to draw zones correctly, eh?
Yes.
So ukitaka kuchora zone, kitu ya kwanza unafaa uangalie ni hizo reversal points. So kitu ya pili unaangalia the previous what? Reversal points, eh? Unaangalia the previous data, zinakusaidia kujua what will happen next in future. So kama hapa unaona kulikuwa na kitu, unaona hapa market ilikuja ika reverse. So market huwa reverse bila sababu, huwa inakuanga na sababu. Ukiona ime reverse kuna kitu iliizuia hapa, na hiyo kitu iliizuia hapa itaizuia in future tena. And you can see hapa pia, okay, hata kama ilikuja ika break but ika retest, but unajua ikifanya hivi ina change trend.
Yes.
So unaona ilikuwa downtrend,
Eh,
na niliwaambia kama downtrend inaendelea, ukitaka kujua trend imechange lazima i break hiyo zone ya juu kwanza, the resistance, hiyo previous resistance. Ikisha break alafu inafaa i retest ndio ifanye nini? Ishoot juu, iendelee na safari sasa.
endelea na safari.
So the next reversal naona ni hapa, kuna reversal hapa. Naona watu wametuma screenshots hapa kweli kweli. So where is this Teddy? Teddy hayuko leo kwa class ya kwa nini? Ama ameoshwa anaomboleza?
Aligongwa quotex.
Leo amefinywa.
Amefinywa, niliacha account ikiwa na 1, sijui kama aliblow.
Ame overtrade. I warned him aski. Jana amefikisha, jana ametengeneza saba alafu tena akarudisha. Sasa huyu ni nani anatumia hizi mat sijui ni triangle ama ni nini? What is this? Hizi nani amefundisha? Agnes utakuja unieleze hizi ni ukarabati gani umeanza kufanya? Watu wanajielewa ndio hao hapa. Who is this? Robert. I can see unaelewa market structure siku hizi.
Najaribu mwalimu, nikigongwa nakula nagongwa, lakini naelewa tu mistake.
Mistake yako unaona.
Kama hiyo nimelose hapo, kuna hiyo nimelose, shinda si market, shinda ni mimi,
Oh.
sababu si,
Haina shida ni I think ni hii.
umeona
Si ni?
hiyo
So hebu niambie makosa yako kama unajua.
hiyo shinda ni mimi mwalimu, si market.
Niambie makosa yako sasa.
Hiyo kuchora nimechora hiyo trend line ya juu, nikajidanganya eti hiyo market ina obey hiyo structure inaenda kuform, lakini kulingana haikuwa, kwa sababu hata hiyo nini ya mwisho, hiyo aya ya mwisho haikufika kwa hiyo trend line ya juu. Alafu kuna hii after first touch kuna ako kanini kako katikati ako ka support kenye kufika kwa trend line.
Exactly.
Hapo sasa nikaona hapo market ikiwa nashinda kabisa.
So swali yangu yenye naulizanga mtu ni moja. Mbona weke first touch na upite hii ukuje kwa hii?
Sikuwa najua hiyo mwalimu, nilikuwa nafikiria ikipita hiyo unasonga na hii ingine.
Juu hii ndio second touch. This is the second touch, okay? This one is the second touch. So trend line yako ilikuwa inafaa ikuwe hivyo, which hata ungewin. So unaona ungekula na hii.
Enyewe.
Umeiona?
Nimeiona mwalimu.
So mistake yako, so swali ni moja. Sasa tuseme ungeipata ikiwa iko hapa. Hii haiko, tuseme hii haiko. Si ungechora trend line yako hapa hivi? Si ndio? Na sasa juu umepata isha form, sasa unajidanganya una fix.
Mwalimu.
Unasema hii ndio second touch, lakini naye kilikuramba.
Lakini unaona hiyo candlestick ilianza na kwenda juu, karibu ni kule. Lakini heri tu nilioshwa.
Hiyo kuoshwa ndo kujua makosa. Ungewin unge repeat the same mistake because unaamini itawin tena.
Kabisa. Kweli.
So unaona ingine hapa ulifanya vizuri. This one first touch, second touch, third touch. Very nice. So hiyo iko sawa, haina makosa. Ulituma ngapi? Naona hapa kuna ukarabati ingine hapa sielewi. First touch, second touch, third touch. So hii uliongeza, ulikuwa unaona structure ingine pia.
Nilikuwa nimeona structure nyingine nikakumbuka ile, nikaona hapana. Na ingenigonga.
Ili hiyo ingepita na wewe hiyo. Ni sawa basi.
Ilipita kabisa.
Nimeona umefanya vizuri leo, iko sawa. So umewin ngapi? Mbili, ukalose moja ama? Sawa sawa. Na assignment yangu ulifanya ama wewe ufanyangi hiyo assignment?
Mwalimu, nimeona ning'ang'ane kwanza nielewe hivi vitu kabla sijaruka Quotex.
Oh, ni sawa, haina shida, haina shida, haina shida. Haya, wengine assignment iko wapi? Naona hapa watu wameingia kwa trend line sana. Huyu Agnes niko na kesi na yeye. Hizi mambo hii mimi sielewi ni nini anafanya. Sijai mfunza kitu kama hiyo. Sijawahi funza yeye kitu kama hiyo. Who is this? Luke Opora ameingia class.
Niko.
So hapo ulitrade aje? Uliekelea trade kwa retest?
After hiyo rejection ya green hiyo.
Okay. So if I may ask you, hiyo rejection ya green inaitwa aje?
Shooting star.
Ulitrade na minutes ngapi? 5 sticks.
5 6 5 ni hiyo duration ni 25.
Trades ulichapa
Alafu na hiyo time frame ni 5.
ngapi?
Eh?
Trades ulichapa ngapi leo?
Leo nimeingia kwa market leo, nimenini moja nimeingia kwa market saa hii jioni jioni hapo.
Moja tu.
Ndio sasa niko kwa Quotex naangalia zingine.
Aya, so wale wenye waelewi kitu imeendelea hapa, you can see hii market ilikuwa na form structure mzuri sana. So where is Dorcas? Dorcas, tunaita hii level aje?
Mm.
Tunaita aje hii level?
Hapo penye umeweka white. Low high.
Hii ni sauti ya Dorcas kweli?
Eh, ni kichwa inaniuma lakini niko sawa.
Haya, lower high. Haya, na hii
Lower low,
lower low, na hii
lower high,
lower high, na hii
lower low.
lower low. Very nice. So ukiona market ina form lower highs, lower lows, lower high, lower low, lower high, hiyo market iko safi sana. So look, ukitrade kwa downtrend unafaa unaweka trade kwa
Kwa low high.
lower high. Very nice. That is what you did, eh?
Yes.
Well done, well done, well done. So tafuta ingine uchape utume.
Sawa.
Na hii ni demo ama ni live?
Alafu kuna message. Hiyo ni demo.
Hujaingia live wewe?
Ah, mimi bado sijaingia live.
Next week unaingia live. Sawa?
Sawa sawa.
Ujitayarishe. Huyo MC Kane ako wapi? Huyu ananichorea vitu mingi mingi hapa. Niliwaambia mwache kuchora minor zones, hamsikii. Lakini kuchafua charts hivi bwana ni kama maviberiti bwana. What is this? Tutapatana na yeye class ya 9. Onkeo huko. Mbona unanitumia screenshot bila analysis? Yeah? Hizi ni unafanya guesswork bwana. Unanitumia screenshot bila analysis. Uliweka 1.92. Uliingia live lini Onkeo? Ako kweli? Okay. Kwani kuna mtu? Usifikiza Boaz, Boaz zako ziko wapi bwana? These are Dorcas.
Hata mi tichani nilijaribu kuchora hizo ni zones si ni ile nilikuwa najaribu nione kama naanza kujua hizo zones za Quotex.
Dorcas. Hizi zones umechora lakini haiko sawa kwa sababu unachora market, unachora kwa market haina structure. Na nataka kukufundisha kuchora zone saa hii, so relax. Hii yako hapana. Hii umejaribu lakini hii ya katikati bwana umedunga tu.
Sawa,
Hii ukiona market kama hii unaachana nayo. Hii market haina structure mzuri. Tafuta market iko na structure mzuri. Sawa?
sawa.
Nitakuonyesha tu saa hii kwa Quotex. So usiende mapema.
Niko wapi?
Kachi anatumia four win strategy. Na hiyo account yake Boaz ndo nimefikia yako. Kwani ni moja tu? At zero trades. Sasa
Lakini
hii umetutumia tufanyie nini hii yenye haina kitu hii?
hizo market kama ilipotea yani. Unajua hii unaona hapa juu ziko. Unaona market option na zinapoteanga, but market yangu mimi niliona hivyo. Ilikuwa mbovu yani.
That's why huku trade eh?
Siku trade juu sikuona structure mzuri.
Hiyo ni poa. Well done.
Alafu za assignment nimetuma ziko chini. Nimetuma saa hii.
Assignment.
Sawa, nitaangalia. Opio Okumu, where are you? Edward, ati 2 trades 2 wins. Mbona hiyo ingine hatuoni? Umetuma moja tu. Sasa Esther, Esther. Ai, hey, Esther, hii ni market gani? Hey, hey. Eh? Hii ni retest kweli? Esther, tutapatana kwa class ya naye naona sasa. Ameacha retest hapa. Where is that mouse? Mouse yangu sasa imefanya nini? Ameacha retest hapa, anakimbizana na huku, ana sell. After all these fake outs hapa, bado ana sell. Tutapatana na wewe. Tutapatana na wewe. Mary Waithanga. Mary Waithanga naona yake iko sawa. Najua alitrade kwa retest, kuna bullish engulfing hapo.
Niko na screenshot kama tulitrade the same time na hiyo Teddy, so naona shida ilikuwa wapi kwa hiyo screenshot kidogo tu.
I moved to blow my account. We, Teddy ali overtrade na aka blow account. Tutapatana na yeye. Ndio maana yuko class. Tutapatana na yeye. Tutapatana na yeye. Tutapatana na yeye. So, hii ni euro. Hii market ilikuwa sawa. Hii ilikuwa saa ngapi? Hii market hata mimi ilinigonga, nakumbuka hivyo. Hii market ilinigonga leo. Hii euro BRL hii, aya, USD BRL ilinitandika hapa hapa tu. So makosa si yenyu. Market ndo iliamua kufanya zake sasa. Hata mimi ilinitandika hapo, si uongo. Hapo ilinigonga leo vibaya sana. Umesikia?
Asante sana.
Ya, hata naweza kuonyesha. Trade zenye nini zenye nilitrade leo, kitu iko na umbo wake ni sasa. Sijui kama zitaonyesha, but nini zote nilitrade. I think sijazidelete. Sidhani kama nimezidelete, ndio hizi hapa. Nilitrade hapa leo. This one haikufika. So mnaona hii haikufika. Hii haikufika. Mnaiona? So nilingoja ifike. Yenye haijafika unaachana nayo. Hii ndio nilitrade nayo na 5 minutes. Haya. Zote ziko hapa, sija delete. Zote ziko hapa, sija delete. Ndio hii ingine hapa, I think hata hii nilitrade nayo. So mnaona? So mnaiona? Hiyo pia nilitrade nayo.
Yeah.
Hii euro what? Hii ilinigonga leo. Sijui kama ni hii. Hii ilinifinya walai na si uongo. Hii sijui kama hiyo kitu bado iko. Nilichora mahali hapa. Ama nilidelete. Ni kweli. Ama ni hii. Hebu kama ni hii. Hiyo market yenye hiyo mligongwa nayo ndo niligongwa tu nayo. Oh. Hii ndio ilinigonga. Yeah, this one. Hii ni euro I so hiyo sio hiyo. Hii ilinigonga. Si mnaona hapa? Nilidunga hapa trade alafu hii ikanikujia. This one. We.
We?
Hiyo ilinikujia bana ikaniosha. Leo nimechapa trade mingi bwana. Leo nimechapa trade kama 5. Ka lose moja. I lost 1 out of 5. Ingine ndio hii hapa. Kuna zile pia ziliniwacha. Hii siku trade, hii niliachana nayo juu ya hii double bottom.
So nikaogopa, Alafu venye ilikuwa inakuja ikijikokota, nikaona hapa ni dangerous.
Double bottom.
Nikaachana nayo.
Inaweza pita iende juu.
Yeah, juu ya hii double bottom actually. Inaweza pita iende juu. Unaona? Kuna ingine pia, zote zenye nimetrade leo I think sijazidelete, ziko hapa tu. Na kuna zenye nilikuwa nachora na ignore. Kuna zenye nilikuwa na ignore juu unaona. Haya, so iko namna that. Okay. Ziko mingi hapo sitazimaliza. Kuna market nimeona hapa mzuri, nilikuwa nataka kuwafundisha nayo kuchora zone. Kuna structure ingine smart sana. Ilikuwa gani? Kuna market nimeguza tu hapa saa hii. Kuna market nimeguza hapa saa hii. Kuna structure ingine tamu sana, tamu. Hiyo ndo nataka kuwafunza nayo. Sio hiyo, ni CAD JPY. Hata tunaweza tumia hata hii inaona iko na structure mzuri. Hata hii inaona iko na structure mzuri. Kuna ingine nimeona hii ni Intermark, hii ni CAD JPY. Hiyo ni uptrend. Kuna ingine nimeona hapa ya downtrend. Safi sana, safi sana. Safi sana, safi sana, safi sana. Hii achana nayo. Hata hii nilitrade nayo, this one. Nilionyesha hii kweli. Hata hii nilitrade nayo hapa. Nikawin, ndio ikakuja tena juu. Ikaform double top na ikashuka. So I want to teach you how to draw the zones. Hapa beginners. Hiyo ingine ilikuwa card what? Alafu nilikuwa na bahati leo Boaz. Kuna market ingine nilikuwa na ngoja, nilikuwa nimeanalyze alafu na ngoja. Alafu nika shift tu kidogo hivi kwenda kuangalia ingine hivi yenye iko karibu. Kurudi hivi nakuta market closed. Nikasema haki Mungu asante, ningedunga.
Ingedunga ingeenda.
Market closed bwana, na nilikuwa naingoja.
Ingedunga hiyo ingeenda.
So just analyze na hii though haina nini mzuri. Zilikuwa zina retest. Nataka zenye zina retest. Zenye hazi retest unaachana nayo. So unajua tuna trade kwa retest. So bila retest hauwezi trade. Bila retest hauwezi trade. Na market sasa inakaa aje haki wallahi. Hata tutumie hii card JPY ndio naona iko at least this one, okay. Haya, so this one tuanze na hapa. So ukichora zone unaangalia nini? Unaangalia reversal points. Mahali market imereverse sana sana, yani inamaanisha hiyo area market ina rejectiwa sana sana. So ukichora zone, Dorcas, I hope tuko pamoja. Haya, so I want to teach you how to draw zones correctly, eh? So ukitaka kuchora zone, kitu ya kwanza unafaa uangalie ni hizo reversal points. So kitu ya pili unaangalia the previous what? Reversal points, eh? Angalia the previous data, zinakusaidia kujua what will happen next in future. So kama hapa unaona kulikuwa na kitu, unaona hapa market ilikuja ika reverse. So market huwa reverse bila sababu, huwa inakuanga na sababu. Ukiona ime reverse kuna kitu iliizuia hapa, na hiyo kitu iliizuia hapa itaizuia in future tena. And you can see hapa pia Okay, hata kama ilikuja ika break but ika retest, but unajua ikifanya hivi ina change trend.
Yes.
So unaona ilikuwa downtrend, na niliwaambia kama downtrend inaendelea, ukitaka kujua trend imechange lazima i break hiyo zone ya juu kwanza, the resistance, hiyo previous resistance. Ikisha break alafu inafaa i retest ndio ifanye nini? Ishoot juu, iendelee na safari sasa.
Endelea na safari.
So the next reversal naona ni hapa, kuna reversal hapa, na ukiangalia hii reverse,
Picha hiyo previous reversal ifai kuwa mbali sana.
sorry, oh, previous data,
Yeah, previous data ukiangalia.
ufai kurudi nyuma sana. Kuna watu naonanga wanarudi nyuma kabisa kabisa kabisa. Hii ni binary options, sio forex. Tunarudi tu nyuma kidogo, inatusaidia kujua hapo mbele iko aje, una get? Because market ikimove inaendanga ikiform new zones, okay, new levels. So inaweza kuwa ile level ya huko mwisho kabisa sasa iko valid, imeform ingine. So ukirudi nyuma sana utapata hiyo kitu ukivuta huko mbele, it's no longer respected, eh? Market imeshaanza kuform zingine. So ukiangalia hii reversal hii hapa haiku reverse bila sababu. So hata nikivuta hapa nyuma utaona inaguza hadi hapa. So unaona hii hapa inaguza hadi hapo na hapa hapa pia. So hii ni reverse, hii ni zone, hii ni zone. So nikiguza hapo vizuri hivyo una confirm pia na nyuma kidogo ndio uone uko sawa. So ukisha confirm hivyo una cover hadi hizo wicks. Unaona hii wick, I want you to look at this wick. Unaona hii, you must cover this wick kwa sababu kumbuka niliwaambia jana na mambo na retest, venye mi uchora. So unaona kama mimi saa zingine nikikuja kutrade, acha ni delete hii, huwa nakuja nachora zone wapi? Nakujaga nachukua. Mimi nikitrade niliwaambia nakujaga nachukua, alafu nakuja naweka kwa the what, hii hapa inaitwa nini?
Hapo
The previous what? Reversal.
previous retest. Reversal.
Reversal, sio retest. Sasa after hiyo ndo tunangoja retest, eh? Yeah. So hii zone moja hii ukiangalia tu vizuri, ukiivuta nyuma utaona ni ile ile tu inaguza hizo zones, sababu market haiwezi kuwa ile reverse hapo bila sababu. Haiwezi kuwa market ili reverse hapo bila sababu. So you can see ina touch hizo.
Sinaona
Yes?
ticha hiyo nini ya pili, hiyo zone ya pili. Naona ni kama hiyo ya downtrend hapo penye imeanzia hiyo zone penye umechora. Naona ni kama pia inafanana na hiyo ya mbele.
Hii.
Hiyo the previous inafanana na hiyo ya mbele penye umesema ina nini. The previous inafanana na hiyo ya hapo hivyo.
Hii.
Hiyo sasa ukienda kwa uptrend naona ni kaa the same tu sasa. Hapo ukienda juu kwa hii uptrend the zone so
Sijakuelewa, sijaelewa swali yako. Ni nini na nini inafanana?
tu nione vile nitaiweka. Si umesema we ukichora zones unaanzianga the previous ndio ufurute hiyo zone mbele.
Yeah.
Sasa naona ni kama market yani inakaribiana kufanana hiyo the previous ni na hiyo ya mbele vile umechora zones hivyo.
Oh. Oh, yeah, nimekupata, nimekupata, nimekupata.
I think anamaanisha ina respect.
So, oh yeah.
Yani hata ukiangalia inakaribiana kufanana juu.
Ni hapa anaongelea hapa like hii previous, alafu kuna breakout, alafu ikakuja ika retest, si ndio?
So anamaanisha inafanana na this one, eh?
Eh,
Hii hapa iko wapi hiyo kalamu? Previous, hii breakout, retest, si ndio?
eh. And so long as ime respect.
Ya, nimekupata sasa.
Inaendanisha.
Ya, vizuri sana. So hivyo ndo unachora zones, unaangalia the most respected areas, alafu unatumia hizi reversal point. So unaangalia previous na usiende nyuma sana. Ukienda nyuma unaenda at least kidogo tu, hivyo tu venye tumeenda. So unaona hii unaweza ukirudi huku sana utakuwa sasa unajichanganya. Unaona? This is binary.
Mm.
Hapo tu nyuma kidogo tu ndio itakwambia hapo next kutawaka je, na una confirm na nyuma kidogo ndio ujue mbele kwa aje. So hizi za nyuma ndo zinakuambianga mbele venye itakuwa. Hizi za nyuma ndo zitakuambia hivi venye zitaku huku mali market ita reverse, okay?
Later. Eh,
So tukiangalia hapa tutaangalia next reversal. Next reversal point ni gani? Hii hapa juu. Unaona hii? Enda mama kutolee.
eh,
So hii this one. Okay? So sitaki zikaribiane, kwa zinakaribiana sana hivyo. So nikitaka kuconfirm narudi nyuma. For me to confirm that this zone is valid, eh? Lazima nirudi nyuma ni confirm if kuna kitu pia ilifanyika kwa hiyo area hapo awali, and you can see ilitendeka. Si ni ukweli?
eh.
Kuna kitu ilitendeka. So hapo nyuma nitatuambia huku mbele kuko aje. So ukienda huku mbele unaona ni hiyo zone tu, si ndio?
Yes, eh. Mm. Mm. Me respect.
Yes. Yeah. So ime respect. So unaona hapa nikiweka hivi ndio itaguza vizuri. So hiyo ni zone. So you can see the market iliform structure, breakout, ikafanya minor retest. Kumbuka kuna minor retest na major retest, eh?
Eh,
Minor retest ni ile ijafika kwa zone, ikarivasia katikati ikakuja ku retest.
hizo za katikati.
Haya,
Hizo za katikati.
yes, ikakuja, oh, sorry. Ikakuja ika break zone, hiyo ilifika, tumeconfirm na huku nyuma hii ni zone, ika retest, ika break. Sasa hii ndio ikakuja ikajaribu ku retest, though haikufika. So nilikwambia yenye haijafika unawachana nayo.
Eh.
But baadaye naona imefika. So unaona hii ni kama imefika. Hii imefika.
Lakini si consolidate hapo kiasi ama?
Yeah, consolidation sasa hiyo tunaangalia wakati tuna trade, lakini sasa hii tunaangalia structure.
Hapo juu. Oh.
Yeah, ni vizuri ume nini hivyo umenikumbusha hiyo. Wakati umeona consolidation hapo ufai kutrade. Okay?
Mm.
Yeah, ufai kutrade.
Yes.
So market kama hii huwezi trust. But sasa sisi tunaongelea structure kwa saa hii.
Eh, eh.
Tunaona ilikuwa ina form structure mzuri sana. So ina form higher high, higher low, higher high, higher low and higher high, higher low.
Haya no.
So inafaa iende form what? Another
Haya, haya.
higher high.
Haya hai.
Very nice. So hiyo market ina form structure mzuri sana na ina respect mpaka saa hii, and you can see inaenda vizuri. Ina respect hiyo zone, eh.
Eh,
Yes, kumbuka hiyo bado ni zone. Naona haijafika lakini hii yote ni zone. So unaona hiyo market imeshinda hapa. It's a zone.
eh.
Zone nilikwambia inakuanga an area. Okay? So hiyo ni area.
Yeah.
So hii yote I think ni zone, eh. Hii yote ni zone.
Mm.
Hii yote ni zone. Okay? So maybe tunaweza sema tukitumia hii, tutumie hii. Sasa tusitumie hii kujua hapa kunaendaje. So hii naona ni kama haikuwa inafika, ndio haikuwa inafika vizuri. Sababu hii naona ina respect hapa na the reason ni huku. Okay?
Yes.
Yes. Nayo venye na consolidate hivyo hufai kuitrust, unaachana nayo. Hizi tu, hizi zenye zina nini ndio ziko sawa. So hiyo ni uptrend. Downtrend pia ni the same. So unaona venye tu tumeanalyze hii downtrend, Hizo zone zinarespectiwa bado na uptrend. Sawa?
Sawa sawa.
Sasa tuangalie ya mwisho.
Teacher, sinaona inafanana na nini tu. Naona nikaa inafanana na hiyo ya pocket. Ni same tu, ni vile iko same.
Yeah, iko same though. Inaitwaje? Lower time frame tuko kwa 1 minute. Huko kwa pocket nasikia watu wanalia 1 minute, sijui iko inafanya nini.
Walijaribu hapo ile siku yenye sijui ulilala mapema, walijaribu tu hapo ikakataa.
Naona hii ina respect, so iko hivyo. That's how you draw the zones. Acha nitafute ingine tu analyze tumalize sasa. Alafu muulize maswali sasa.
Sawa.
Haya, this one unaona hii iliform double bottom na ika reverse kabisa. Hii ndo tulisoma jana, si ndio?
Eh.
I think nilitumia nani?
Eh,
Teddy, nilikutumia? Oh, Teddy hayuko.
Ulinitumia?
Nilikutumia? Yeah, this one, this one, this one.
Eh, ulinitumia pia.
This one here. So you can see hizi ndo vitu tulisoma jana. Nilikuwa nawaonyesha jana.
eh,
Yeah, so hiyo yenye tumeonyesha sasa ni double bottom forms at the end of a downtrend. Okay.
no, trend.
Down,
Haya, so ukirudi hapa
down trend down
Oh, down,
ndio hii. It forms at the end of a downtrend, mwisho wa downtrend.
down trend.
Yeah. Then ina reverse. So acha tuache hiyo kwa saa hii, tu analyze. Ndio hii structure yake ni naona, but acha tu analyze. So hii market kama hii utaanalyze aje? Acha niweke hivi. Acha ni zoom. Market kama hii utaanalyze hivi. Unaanza na the highest point ya hii downtrend. Tuone kama ina respect mpaka mbele. Sawa sawa.
Yes.
Haya, so ukichora zone, acha kwanza tutengeneze hii ndio tutakopi. So unaanza na juu, then una copy hiyo. So next tutaweka hapa, hii ndio lower what? Lower low, si ndio?
Walu.
Tunaweka kwa hiyo lower low, tunaweka kwa hiyo lower low.
Eh.
Haya, tena lower low ingine iko wapi? Iko hapa. Tunaweka kwa hiyo lower low chini yake, sawa sawa, chini yake, usiweke juu.
Eh,
Niona watu wanachora hivi ati juu ya hii anakimbizana na hii area. Eka kwa hii reversal points, sawa sawa. Reversal what? Reversal points.
What's your point?
Haya, tuende kwa hiyo next. Next ni gani? Naona next ni hapa, this one. Unaona hii reversal? Hiyo ndio naona. Alafu ya mwisho iko huku chini.
namweka hapo.
Next ni wapi? Hapo chini. So acha tuzivute tuone kama zinaheshimiwa pia huko mbele.
Mm.
Tuvute hii, tuiachie hapo kwanza, alafu ndo tuendelee sasa. Tuvute hii, tuvute. Aya. Nimebomoa yote. Haya, tuiweke hapo. Haya, acha tuanze na tuendelee na hizi za chini tu. Hizo za juu naona ziko. Si unaona inaenda kwa zone kabisa. Si unaona?
Ah,
Eh.
Hapo ni mali sasa mimi ningekuwa nangojea signal. Unaona hapo mali iko sasa.
Hapo si
eh.
Hiyo ni inaitwa retest. Haya. Ati hapo ni haya, hii tukivuta, ai, mbona inakataa? Hii tukivuta Sorry, naona inaenda kwa hiyo, okay? Inaenda kwa hiyo. Acha nivute hii, ifai kuwa kubwa hapo tu. Kwa sawa? Tuko pamoja?
Yes, tuko
Eh.
Yes.
pamoja tu.
Haya, hii nayo bado market haijafika huko. Haya, so tuangalie hizo zingine hivi, hii pia tuvute mbele. Nani huyo ako sell? We, funga bwana. Mute. Tunasikia nikaa uko kwa jela bwana. Haya, so hiyo market iko hivyo. Ndio hiyo. Hizo ndo zones. Na unaona tumezichora kutoka wapi? Kwa reversal points. Umeziona? Reversal points ni hizi. Market ilikuja ikafika hapa ika reverse. Sasa market huwa i reverse bila reason. Same to here, ilikuja ikafika hapa ika reverse. Market huwa i reverse bila nini? Bila reason. Tena hapa market ilifika ika reverse. Hapa ni karibu sana, wewe ungechora. So hiyo hata nika consolidation tu. So unajua mtu anaweza jiuliza mbona hapo hujaweka. Hii ni ka consolidation tu. Unaona? Hapa ndo market ilifanya nini? Ili reverse. So unachora kitu hapo. You mark that zone. Haiwezi reverse hapo bila reason. Lazima ikuwe na reason yake. So hiyo kitu ilifanya i reverse ndio itafanya market reverse pia in future. Haya, tuendelee. Haya, hii ni reversal market reversal inaitwa chart pattern, eh? Double what? Double bottom, hiyo niliwafunza. Haya, market ikaanza kupanda. So hizi minor zones msikuwe mnachora, major zones peke yake. So nilikwambia ukiona zones zako zinakaribiana sana, jua something is wrong. Okay? Yes, so ikaenda ika break hii zone, ikakuja ika respect. Na hii zone kumbuka tumetoa nyuma, so hakuna guesswork tumefanya hapa. So ikaenda haikufika kwa hii, so hiyo ni minor retest, ika respect bado. So hapo unge trade bado unge win, okay? Yeah, so ikakuja tena ika bounce mara ya pili, ikaenda ikafanya fake out, ikarudi ndani. So unaona? Fake out ikarudi. So ikapita kabisa. So venye ime break hiyo zone ina change trend. So nilikwambia iki break the previous zone, hiyo ni trend inafanya nini? Ina change. Si ndio?
Ina change.
Na change.
Hiyo inaitwa BOS, break of structure. So ime break structure ya uptrend. And you can see hapa niliwaambia hii ningedunga trade hapa. So unaona inaenda vizuri?
Hapo ni kama kuna mtu ako kwa trade saa hii. Teddy.
Teddy hayuko, angekuwa ashadunga ile $1 yake. So that's how hivyo ndo una analyze market. So ukiangalia hata vizuri
Unaweza chukua ka screenshot unitumie ni revise.
screenshot. Actually I'm recording. I will post this video kwa YouTube, eh. I'm recording.
Ah, sawa.
So nitakutumia screenshot tukimaliza. Nitakutumia screen.
Teacher, niko na swali hapo. Si hapo hivyo, hiyo ni uptrend na from the previous reversal point ilikuwa downtrend.
Yes. Yeah.
So hakuna vile tuseme utaweza anza kuchora hizo zones hapo hivyo, lazima ikuwe two trends, uptrend and downtrend or downtrend and uptrend, ndio uanze kuchora from the previous reversal points.
Lazima confirm na nyuma, okay? Lazima confirm na huku nyuma. Unanipata? So ukitaka kama ukiangalia market vizuri haikuwa ina form structure mzuri ikipanda, si ni ukweli?
Yeah. Yeah.
Sio kama ile ya kwanza. So ndio ujue the exact zones ziko wapi, ndio usijipate unachora kwa zones zenye hazifai. Rudi tu nyuma uconfirm.
Yeah.
Okay? Confirm na zones za nyuma.
Yes.
Unanipata?
Sawa.
Yes. So huku nyuma ndio itakwambia mbele kutaendaje. Unanipata?
Uko aje?
Yes. So ukiangalia hii ime break structure hapa, sasa inakuja ku retest na inafaa iendelee kushuka. So inafaa ikuje break hii, so inafaa ikuje hivi. Hii market inaenda sasa ina form downtrend. So inafaa ikuje hivi, ime form lower low, Sorry, lower high. So inafaa ikuje form lower low, then another lower high, lower low.
Lower low.
So unafaa kutrade kwa hizi lower high peke yake.
Lower low.
Tunapatana?
Yes.
Yeah, so ukiangalia vizuri kama mimi venye niliwaambia venye huwa na trade jana, venye niliwaonyesha, ningekuja nichore tu kwa hii previous what?
Previous reversal point.
Reversal.
Previous reversal point, eh? So unaona ni exact venye si ime respect exact point that zone, eh?
Yes.
Yeah, hata ukiangalia YouTube venye huwa na trade, mimi huwa sichori hizi zones zote. Mimi nakuja tu naangalia previous reversal point, nachora hivi na ingoja hapo. Na unaona ina respect. Na ukiangalia vizuri it's a valid zone. Ukirudi nyuma unajua tu mali tumeitoa, si ndio? Yeah, so haikuangi ati ni guesswork.
Jana ile market yenye inakuanga iko juu kabisa na ukirudi nyuma, yani huwezi ona, huwezi chukua data ya previous ya nyuma. Hiyo
Oh, ile yenye ukienda nyuma hivi hainaga kitu.
haina kitu.
Hakuna kitu, yani iko tu, yani inapanda tu, like imekuwa ikipanda for some time. So ni kama imepita mpaka hizo nini zote iko juu, eh. Sasa hiyo unafanya hivyo venye tumefanya, like hizo ma reversal points, eh. Unatafuta reversal points, eh. Like tuseme for example kama hii. Unaona kama hii sasa. Unaona kama hii. Acha ni delete. Acha ni delete, eh. So tuseme for example umepata market kama hii, lakini ukiangalia nyuma huko hakuna kitu. Si unamaanisha hivyo? Sasa hiyo utatumia sasa hiyo utatumia tu reversal.
Ama unachora hizo ni yes.
Utatumia tu reversal points, eh. Utatumia tu reversal points. Utaanza kuanalyze hivi. So unaanza na chini kabisa. Then reversal point ingine iko wapi hapa? Ni hii hapa. Unaiona? Hii.
Yes.
This one, that one. Haya, reversal point ingine iko wapi? Ni hii hapa. Unaiona? Hiyo hapo, hii inafaa iko reversal point nyingine ndio hii hapa.
Yeah.
Hapo ndio unachora kwa hiyo reversal point. Ingine iko wapi? Ingine ndio hii hapa. Ndio hii hapa, that one. Ingine iko wapi? Ndio hii hapa.
Hapo juu.
Ndio hii hapa. Lakini ukiangalia vizuri hapa ungegongwa vibaya sana. Yeah, so market kama hizo zinakuanga nini? Zinakuanga tricky kama hauna nini ya kuconfirm nyuma. Unanipata? Lakini kama ina form structure smart, hiyo iko sawa. Unaona kama hiyo ina structure mzuri venye tu niliwaambia. Unaona inaenda tu, yeah, haina higher highs, proper higher highs na higher lows. Unaona inaenda tu straight. So hapa ndio unaona imeanza kuform at least pullback za maana, lakini huku unaona ni pullback tudogo tudogo tu ikienda kama ka channel hivi, eh. So hiyo ni tricky sana kuanalyze pia, inasumbuanga watu wengi. So but yenye ina form tu structure mzuri, hata kaa nyuma kuna kitu, you just draw the zones. Iko sawa. Kwa hizo reversal unaona maybe tuseme market ilikuwa inakuja, tuseme market ilikuwa ina form structure kama hii hivi, inakuja ina retest, ika break, ika retest, ika break. So unaona hii unaweza trust, hii ni kitu unaweza trust, si ndio?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yes, iko sawa.
Lakini yenye inaenda tu hai retest inapita tu, hiyo huwezi trust na kwa next what signal yenye itakupea, unaona? So that's unaona watu wengine hufinywa na kile inapita ndio inarudi. Ni kwa sababu amechora zones vibaya, hajachora zones mahali inafaa. Una get? Juu hii zone ukiangalia vizuri, zone ni hii. Zone ni hii. Juu tusipretend ati juu hii iko hapa ndio tunachora. Tuseme hizi hazikukua. Hii yote. Hii yote haikukua. Acha nichukue kalamu. Hii yote haikukua. Tulikuwa hapa sasa na hii peke yake. Si ungeanalyze tu hivyo hivyo tu. Si ni ukweli?
Yeah.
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 So Hii tunaweka hapa juu hii kitu isha form tunaiona, lakini kama ingekuwa isha form tungekuwa somewhere here kwa hii reversal. Sawa sawa. So it is bad it is,
Na hawa watu wana trade breakout.
wana trade nini?
Like ana trade breakout, ana assume sasa unanipata?
Yeah, nakupata.
Mtu kama Jeff. Haya, unaona hii high ya juu kabisa. Unaona huku juu kabisa.
Hii.
Sasa so unaona inakuja chini. Si ina break key zone, si ndio?
Hii.
Ana trade hapo, anadunga trade ati sasa ana assume ime break, ana sell.
Ana buy ama ana sell? Oh, nimekupata.
Like zingine zinaenda tu sawa, lakini zake naona
Ah, hiyo nilimkataza. Mimi nilikataza mambo ya breakout.
guesswork mingi.
Mimi nawakatazanga mambo ya breakout. So mwenye ana trade breakout, I trade to at his or her own risk. I don't trade breakouts. I trade reversals. Reversals, retest. Mali najua market ikifika hapo inageuka. Si kufuatana nayo venye na flow ati sasa ati market inapanda hivi ati mimi naingia napanda nayo. Kwa breakout hapana. Lazima itoke kwa zone, itoke nayo kwa zone, kwa retest. Mali ina reverse, si mali inapita ina break, mali ina reverse peke yake.
Naona hiyo ndio venye huwa ana trade sana. Namuona screenshot.
Ni shauri yake. Ndio maana agro. Ndio maana
Teacher, alafu kwa nini? Kwa simu Quotex pia ni tricky kiasi. Sio kama kwa laptop vile naona hapo.
kuchora.
Kuchora hizo zones.
Hapana, iko sawa, ni venye wewe ndio unatafutanga market ya umbwake ni. Hebu angalia hii market yako sasa. Iko wapi ile market ya iko ile market ya Dorcas? Dorcas ana trade market nyingine ya umbwake ni sana.
Kwa najaribu jaribu.
Lakini ndio unaanza anza, so just keep on trying, practicing.
Nitazoea tu.
Hii market ni umbwake ni bwana. Hii sasa hii ni gani? Haina structure, haina lower low, lower high. Kwa wapi lower low hapa na lower high? Hebu nionyeshe lower.
Sasa teacher, nilikuwa nang'ang'ana kufungua alafu na kunini kujaribu kuona kama nitaweza chora.
Lakini si ndio unaanza.
Uliona jana ilikuwa inanisumbua kunini kufungua.
So usiseme mimi sitaki unasema, ati
Si give up.
sitaki una complain ati ni ngumu, ati kwa simu sijui iko aje. Wewe sema ulipata market mbaya.
Siwezi give up. Nitachora hata nikimaliza hapo nitajaribu kuchora chora kiasi hata kaa ni mbili.
Jaribu kutafuta tafuta uchore kama wengine. Haya, ni sawa sawa, tupatane ile masaa. Nani ako na swali tukifunga?